Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hashim Ibwe, afisa habari wa Azam FC. Game inamalizika, game ya kwanza walipata ushindi 1-0 dhidi ya Simba. Leo almanusura tena mpate ushindi, lakini bahati mbaya kwenu, bahati nzuri kwa Simba wamefanikiwa kuchomoa dakika za la jioni kupitia Kibu Dennis. Game ilikuwaje kwa mtazamo wako?
Mechi nzuri sana. I'm very proud of our boys. Vijana wa Azam FC Casablanca wamecheza vizuri sana. Walikuwa kwenye kiwango kizuri kuanzia.
Mpaka iwepo Casablanca.
Sisi ni Waarabu. Tunashangaa tu kwa nini kwanza leo hawajaja kinyume nyume uwanjani. Wameshindwa kutupa hiyo heshima, lakini tunajivunia sana kwanza jeshi letu la Azam Football Club. Wachezaji wetu wamecheza vizuri, wamejitoa asilimia zaidi ya 100 kwenye kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Haijalishi wameruhusu goli au walitangulia wao kufunga. Yani no matter what, tulikuwa na timu bora, tulikuwa na wakati mzuri sana kwenye mchezo wa leo. Tunajisikia vibaya na tunaomba radhi mashabiki wetu wa Azam Football Club kwa kutowafunga Simba leo, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinawezekana. Tuliwafunga kwenye raundi ya kwanza, ilikuwa inawezekana na tumewafunga mapema na kitu kilikuwa kimenyooka. Na kwa namna ambavyo nyakati zilikuwa zinasogea, kila mtu alikuwa anaona kwamba muda unazidi kusogea, kila mtu alikuwa anaona kwamba ilikuwa inawezekana sisi kupata ushindi kwenye mechi ya leo, lakini quality ya Simba pamoja na kwamba tumeshindwa kuwafunga, wamesawazisha jioni. Sisi tunawapongeza, wamecheza mechi nzuri na ndio maana niliwapa heshima yao tangu tunaanza kampeni za kuelekea hii mechi. Hakuna mtu ambaye alikuwa anategemea kwamba ingekuwa ni mechi rahisi kama hivyo. Kwa hiyo kwetu sisi kama Azam FC we are very happy na walichofanya vijana wetu. Tunawapongeza pia Simba kujikomboa jioni. Nafikiri kila timu ilikuwa bora kwa nafasi yake leo kwa kipindi chake, lakini tunaamini kwamba tulikuwa tunastahili kushinda mchezo wa leo.
Kwako nani man of the match?
Kwangu kila mtu amecheza vizuri, especially kwa timu yetu, you would say timu nzima overall. Kila mtu amefanya kazi ya ziada sana, na nikitoa nafasi ya upendeleo nitaondoka na mlinda mlango wetu Idris Abdullahi kwa sababu walitengeneza clear chances nyingi Simba ambazo ulikuwa unaona kabisa. Unajua Simba katikati ya mchezo ni kwamba walikosa bahati. Kuna muda walikosa bahati. Kuna attempt zimefanywa mbili na Saido zilikuwa clear chance. Kuna attempt ambayo ameifanya Clatous Chota Chama mara moja kwenye mchezo wa kawaida na mara moja kwenye mpira wa adhabu. Ukiwa na mlinda mlango ambaye haelewi kwamba timu inataka nini muda ule, obvious inaenda kuwa shida. Kwa hiyo kwangu mimi kama ni nafasi ya upendeleo ni kwa mlinda mlango wetu Idris Abdullahi, lakini kama ni kwa man of the match, I would say kikosi chetu kilikuwa kwenye fomu nzuri sana, ni timu kwa ujumla.
Kwa matokeo haya unastahili kupewa hongera, unastahili kupewa pole.
Mimi nipeni hongera kwanza ya kuongoza mchezo kwa dakika zote 90, lakini nipeni pole kwa kushindwa kuwafunga Simba leo. Nafikiri ni kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa na mashabiki wa Azam FC kwa hamu sana, na ni kwa sababu walidhani baada ya kuwafunga kwenye mchezo wa raundi ya kwanza tulikuwa tunastahili pia kushinda mchezo wa leo, which yes we deserved to win today, lakini hatma imeamua vinginevyo, na ni kwa sababu ya discipline ambayo tumewapa Simba. Unajua Simba nao kucheza nao sio timu ya kucheza nayo kwa mzaa mzaa. Ukiingia ukajaa kwenye mfumo kuchukua 3, 4, 5, 6 kawaida. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajua tunakuja kukabiliana na timu ya aina gani, na ndio maana tuliwapa discipline, tuliwapa heshima yao, tumeingia, tumevibe nao, wameturuhusu, tumefunga goli la mapema kabisa la ligi kuu msimu huu. Hizo taarifa mnazo?
Dakika pili.
Ehe, dakika ya kwanza sekunde ya 16 limefungwa goli la mapema zaidi na Azam Football Club. Kwa hiyo tuna rekodi hiyo ya kufunga goli la mapema la msimu, lakini bado kwa watani wao Yanga tumecheza mechi bora zaidi ya msimu mpaka sasa ya magoli 2-2. So we are all happy, we've enjoyed the game, na hakika hata na nyinyi ambao leo mnaenda kuripoti, kila mtu atakuwa ana enjoy kusema mechi imeisha 1-1.
Ibwe, leo ulionekana uko na afisa habari wa Yanga Ali Kamwe, na alipofungwa goli alisimama pamoja na wewe kushangilia. Vipi, ulimwalika au ilikuwaje?
Ali baada ya kuwafunga TP Mazembe aliniambia kwamba nakuja kwenye mechi ya Yanga. Sasa mechi ya Simba. Kwa hiyo sisi kama mi Muislamu bwana, na tabia za Kiarabu na nilivyo ukarimu ndio miongoni mwa sifa za watu ambao ni Waswahili, sio? Kwa hiyo alivyoniambia kwamba bwana nakuja, maana yake ni ameniambia namwalika. Amekuja, nimempokea, tumeketi wote, ameliona goli. Baada ya muda ameondoka zake, shughuli imeishia hapo. Mimi ni mtu ambaye siufanyi mpira kuwa vita, kwa sababu si ajabu siku nyingine mkanikuta mechi ya Azam na Yanga nikawa nimekaa na Ahmed Ally, au mechi ya Simba na Yanga nikawachagua mimi mmoja wa kukaa naye, au nikakaa nao wote kwa pamoja. Atakayelia nitamvuta machozi, atakayecheka tunacheka wote. That's how football should be. Kwa hiyo watu wanavyoichukulia football ni kama Nginja nginja, mimi si entertain hivyo vitu.
Kwako inaweza ikatokea wewe kama afisa habari wa Azam FC, inaweza ikatokea let's say Simba anacheza na timu nyingine au Yanga anacheza na timu nyingine, mmoja kati ya vigogo hivi akafungwa ukasimama kushangilia?
Inategemea na wao walinifanyaje. Yaani mimi ukinikwaza na mimi nakukwaza. Na ndio maana juzi nilikuja kuangalia mechi ya Raja na Simba, kuja kuwaona Raja Casablanca kwa sababu sio timu ambazo tunaziona kila siku, sio? Wamecheza Yanga na TP Mazembe, nimekuja kuangalia Mazembe kwa sababu sio timu ambazo tunaziona kila siku na ni matimu ambayo yana rekodi kubwa Afrika. Kwa hiyo nilikuja kuangalia hao. Lakini ukipigwa goli likanifurahisha, nasimama nashangilia. Wala iumi. Baadaye nakupa pole, tunaongea football inaendelea kwa sababu mpira ni utani.
Okay, kwa performance ya Azam ya leo unaiona wapi hasa kuelekea kwenye michezo inayofuata?
Obvious pale tuliko, sisi tulishasema kwanza hatutatoka na zaidi tunataka kupanda nafasi ambayo yuko Simba, hayo mengine tuombe jaala. Lakini pale alipokaa Simba ndo tunataka kwenda kukaa sisi pale.
Singida pia yuko bora na anaonekana kwenye michezo ya nyuma anafanya vyema kuliko nyinyi. Nini cha kuambia mashabiki wa Azam?
Mashabiki wa Azam FC naomba niwaambie kwamba tuna timu imara sana. Na hizi siku chache zinazokuja watafurahi kuliko walivyofurahi leo pengine, kwa sababu mashabiki wetu wameondoka kwenye mchezo wa leo wakiwa wamefurahi kujua kwamba timu yao ilipata goli, imecheza vizuri kwa dakika 90, equalizer ikaja ambayo haijulikani ilitoka ile goli sijui la mganga limekuja tu pwa imo. Lakini kikubwa ni kwamba kwanza waendelee kujivunia timu yao, wajue kwamba tuna timu imara sana. Watafurahi hapa karibuni, hii wiki inayokuja hii watafurahi sana hapa mashabiki wa Azam Football Club. Kuna vitu vingi vinakuja ndani ya timu yetu. Kikubwa ni subra, subra ni ibada na wenye kusubiri wako karibu na Mwenyezi Mungu. Singida tusiwazungumzie kwa sababu kwanza sio timu yetu na ni watu ambao wamekuja kwenye ligi msimu huu, wanapambana na wao kutengeneza njia yao. Sisi tayari ni jina kubwa kujilinganisha na Singida Big Star, japo na waheshimu kama timu miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri na walitufunga mchezo wa mwisho ambao tulienda away. Kwa hiyo it doesn't change that. Mimi nafikiri Singida tuweke pending, waendelee kusubiri huko chini.
Tupa pigo la leo linaitwaje hivi?
Hii leo imekuwa bahati mbaya wamesawazisha, lakini kuna pigo moja linaitwa shu shu shwa, ndio ilikuwa wanakutana nalo, but unfortunately mganga wao kafanya kazi nzuri sana.
Ibwe, tulizoea kuona goalkeeper namba 1 ni na Ali Ahamada. Sasa tunaona Abdullahi Idris amecheza leo, na kwa kiwango kizuri kama ambavyo umesema umempongeza. Hii ni ishara kwamba sasa hivi anaenda kuwa goalkeeper namba 1 yeye.
No, that's up to mwalimu. Vile mwalimu atakavyoamua ndo itakavyokuwa inaangaliwa. Unajua timu yetu tuliongeza golikipa mwingine mzoefu kwa ajili ya kuwaongezea nguvu walinda mlango ambao wapo. Kama ambavyo mnajua tuna wachezaji wawili chini ambao ni vijana, Wilbur Maseke na Zuberi Foba, lakini tulikuwa na Ali Ahmada kama senior peke yake. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kuongeza mtu ambaye ana uzoefu kama aliokuwa nao Ali Ahmada kwa ajili ya kuchuana wao kwa wao kwenye nafasi, lakini pia kuwanucha watoto wadogo ambao wako chini yao. So nafikiri ni namna ambavyo mwalimu mwenyewe ataamua kufanya mzunguko na vile ambavyo itampendeza. You never know, mechi ijayo unaweza kukutana na Ali Ahmada langoni, na ameimarika sana, ameimarika zaidi ya vile ambavyo alikuja mwanzo.